Haya bwana, leo tupo na dada hapa ambayo tunamwona mbele. Hakika kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake, lakini kuna funzo kubwa ambalo anatamani kulitoa kwa jamii hususan katika lifestyle yake. Sasa atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Atatuambia ilikuwaje na majina yake anaitwa nani na anapatikana wapi. Dada, habari?
Nzuri.
Poa. Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Rebi, mkazi wa Chanika.
Rebi. Okay. Sasa Rebi, utuambie sawa, mambo mengi ambayo umepitia huko nyuma. Before hujaniambia, kuna vitu vingi sana ambavyo umeniambia na unatamani kushare kile kitu ambacho kimepitia kwenye maisha yako na kwenye moyo wako na jinsi gani ambavyo vimekaa muda mrefu na unatamani kuvitoa. Ungetuambia ilikuwaje mpaka leo uko na sisi hapa?
Da. Yaani story ndefu. Yaani unataka nikuelezee ilikuwaje kwa lipi, yani kuwaje vipi, yani vipi labda.
Yaani inamaanisha kwamba jinsi ilivyokuwa toka mwanzo maisha yako, sawa, mpaka ukapitia kwenye hiyo misukosuko ambayo unatamani kutuambia. Una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na miaka 21.
21. Haya, hapo nyuma kabla ya hizi harakati zote ambazo hujatuambia, tuambie yani mwanzo ulikuwaje, baada ya kutoka nyumbani ukafanyaje? Hivyo ndo tunataka tufahamu, tuanzie huko.
Do, yani hapo nyuma nilikutana na misukosuko, kama yote. Kwa sababu nilitoka, kuna kipindi mwaka 2021 nimetoka nyumbani nikaja Dar, nyumbani mkoani huko, nimetoka nyumbani nimekuja kukaa Dar, mkoa wa Kagera. Nimetoka kanda ya Ziwa huko nyumbani nimekuja kukaa Dar. Nilipofika yani ndo mara ya kwanza nimefika hivi. Basi bana ndo nikakutana na nani? Nikakutana na watu ambao walikuwa sijui wana, yani nikakutana na watu wakanambia hebu tuna sijui ndugu yetu mmoja sijui ni na nini, huyo ndugu ambaye tutakupeleka hapo ni ndugu ambaye atakupokea vizuri, utakaa vizuri. Bana mimi nikafika, nilipofika ndo nafika mara ya kwanza hivi wamenipeleka baa. Nimefika baa hapo kuna wanawake hivi kibao. Tena walikuwa wanawake, yani ukiangalia unasema hawa wanawake wanajiuza. Basi bana nilipofika pale wale wanawake ambao wamenifikisha mimi pale wakanambia wewe kaa utulie bana, usiogope chochote. Yani hapa ni sehemu ya amani kabisa. Mimi nikakaa zangu nikatulia. Basi kadri ninavyoendelea kukaa pale ili ikafika muda wa usiku tukaambiwa twende, tunapelekwa sehemu ya kulala. Tukawa tumeenda. Tulivyoenda tukapelekwa geto moja hivi, na mimi nikaenda nikaingia kwenye hilo geto. Yani hilo geto walikuwepo watu kama wanne. Yani ni mimi, yani nikiwemo na mimi ndio nimekuwa wanne. Alikuwepo dada mmoja hivi naye anajiuza, mdada mwingine pia naye anajiuza, na mdada mwingine hivi msagaji sagaji, yani ni wa kike lakini ni tomboy, ni msagaji anawasaga wenzie. Alafu na shoga wa kiume ambaye tulikuwa hapo jumla watano. Basi kwa tulivyokuwa watano hapo jumla, yani ndo mimi nikalala nao hapo siku ya kwanza. Sasa dada mmoja akanambiaje? Akanambia mdogo wangu usilale hapo karibu na huyo mdada. Nikasema kwa nini? Akanambia huyo hapo ni msagaji, huyo atakutia vidole. Nikasema wewe bana acha. Na mimi hayo mambo nilikuwa sijawahi kuyasikia. Yani toka natoka mkoani kwetu nilikuwa sijawahi kusikia kwamba sijui kuna kutiana vidole, sijui msagaji anasaga mwanamke mwenzie, nilikuwa sijawahi kusikia. Nimetoka pale basi bana nikawa nimelala ile.
Kwa hiyo ina maana huyo mdada watu walikuwa wanaogopa kulala naye.
Yani walikuwa wanaogopa kweli, kwa sababu alikuwa anawasaga wenzio, wanasema huyo tomboy anampenda mwanamke mwenzake. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa. Basi bana na mimi ndio hivyo, kutokana na maneno niliyosikia pale nikaogopa, nikawa nimelala yani kwa uoga na wasiwasi. Siku hiyo sikulala vizuri, yani nilikuwa nalala huku nashutuka, nalala nashutuka ili
Yaani sasa hebu kwanza tu Rebi utuambie kitu kimoja. Wakati unatoka Kagera moja kwa moja huku Dar es Salaam ulikuja kwa ajili ya nini? Kufanya kazi au ulitaka ufike kwa ndugu? Ndio tunataka tufahamu.
yani mpaka nakuja huku kuna ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa anakaa Dar es Salaam Kigamboni. Kwa hiyo mimi nikatokea nyumbani, akawa nimefanyeje? Nikaja kumtafuta. Nilivyofika tu hapo akili ilikuwa bado yani haijachanga, yani si, akili yangu ilikuwa haijaa. Yani kweli ni mtu mzima, unaona kabisa miaka 18 ni mtu mzima. Nilikuwa na miaka 18. Lakini akili ilikuwa bado sijaa ile akili ya kwamba nikifika sijui nimtafute nani au nifanyeje, kwa sababu mimi moja kwa moja nilikuja kumtafuta ndugu. Kwa hiyo nafika ndugu yangu nikawa sijamuona. Hivyo kwa sijamuona ndo nikafikia kwenye hilo kundi la wadangaji hao.
Ina maana ulikuwa huna mawasiliano ya huyo ndugu yako?
Mawasiliano nilivyofika tu simu ikaharibika. Nilivyofika tu Dar es Salaam hivi simu yangu ikaharibika.
Basi bana, kwa hiyo siku hiyo ambayo mimi sikulala vizuri, nilikuwa naogopa, nashtuka, najua yule dada atakuja kunisaga na mimi kama anavyowasagaga wadada wenzake. Ikanibidi nifanyaje? Ikanibidi mimi siku hiyo, yani kweli, yani kulivyokucha tu, yani kulivyokucha nimshukuru Mungu afadhali kumekucha. Nikaendelea kukaa nao, nakuja kusikia, nikasikia mtu mmoja ananiambia utaendelea kukaa hapa hapa, utakuwa unakaa na hawa watu. Sema watu wa aina gani mimi niwe nakaa nao watu wa hivi jamani? Watu mara huyu anajiuza, mara hawa wanakata mauno kabisa kwenye baa, wanawaita wanaume wanunue hata kwa 500 hata kwa buku. Sasa mimi nitaweza mambo hayo? Bana, dada mmoja hivi ambaye alikuwa kweli naye alikuwa anajiuza maeneo ya Tegeta pale, yani hiyo ilikuwa Tegeta maeneo ya wazowazo hapo, lakini kuna baa moja ambao walikuwa wameitenga wao tayari, washaipa jina wanaita Kidimbwi.
Hiyo ni maeneo ya wapi?
Basi bana, huyo dada akawa ananiambieje? Akaniambia, yani ninachokuambia mdogo wangu, mimi kati ya hawa wote hata kama anajiuza, mimi nina familia yangu, wanangu wananitegemea, ndio maana nafanya mambo kama haya sijapenda. Nafanya hivi kwa sababu nataka niilishe familia yangu, lakini mimi siwezi kukufanyia hivyo mdogo wangu. Wewe unavyoniona mimi sinipo tofauti na wengine. Akawa ananiambia hivyo, ila mimi ninavyomuona naona huyo ni mwanamke kabisa anajiuza.
Tomboy.
Nikasema huyu hata kama ananiambia yeye yupo tofauti na wengine, yeye mwenyewe anaonekana kabisa hapo yupo kama wao, yani mambo anayoyafanya ya ovyo ovyo. Basi bana, huyo dada baada ya hapo nikawa namsikiliza yeye, akawa kama dada yangu ayali, nikamwamini sana. Yani sasa kumwamini, yani mimi kilichonifa, yani kumwamini sana, yani mimi kumwamini yeye ikatokea kama vile kumwamini sasa imegeuka yani kalaa kwangu. Siku moja huyo dada akanambieje? Akanambia mdogo wangu naomba unisindikize. Mimi nikawa nimemsindikiza ila sielewa anaenda wapi. Ile namsindikiza tu, kumbe kaenda na yule shoga. Alivyoenda na yule shoga amefika kuna baa fulani kubwa hivi. Baa hiyo inaitwaga KB. Watu wengi wakiendaga pale ni wa kujiuza, wamejazana pale saa 9 saa 8 utawakuta pale wamejipanga mstari, waliovaa chupi, waliovaa sijui boxer nini, wamejipanga pale wanajiuza, wanatafuta madanga. Mimi nikaenda naye yule dada, nilivyoenda naye tu, yani tumefika tu pale, mimi sielewi, nakutana na hao marafiki zake ambao nao ni malaya wanajiuza, wameshindikana, wanakunywa bia. Akanambia unaona hawa ni marafiki zangu. Nilishtuka nikasema na alivyokuwa ameniambia nivae suruali inayobana mimi yani kwa sababu mimi nikivaga suruali kawaida tu, hata ukinifuatilia vizuri, mimi nikivaga suruali inanichora kweli, yani kitumbua kinakuwa kimevimba, watu mpaka wananiita hivyo, wananiitaga dada kitumbua, dada kitumbua, hivyo ndo nakuaga hivyo kiukweli.
Kitumbua, kitumbua gani?
Ndo hivyo yani nakuaga maumbile yangu yanakuwa yamevimba. Kwa hivyo huyo dada alivyojua tu kwamba nikivaa suruali hapa maumbile, yani maumbile yangu yanajionyesha tu, akanambia siku hiyo vaa suruali. Nilikuwa simuelewa na maana gani nimevaa suruali. Kuna suruali nilikuwa navaa mpaka mama alitaka kuichoma moto, kwa sababu hiyo suruali ilikuwa inanichora. Nimeenda naye huyo dada, tumefika kwenye hiyo baa kubwa, mimi sielewi kinachoendelea, najua nimemsindikiza. Basi bana, huyo dada akawa anakunywa bia, akaitwa na baba mmoja hivi alikuwa na hela zake. Huyo baba akamuita, dada njoo nikwambie. Sijajua ameongea nini. Baadaye namuona huyo dada anakuja ananiambia mimi eti huyo baba anakuhitaji, sijui nini na nini, mimi sikuelewa ananihitaji kwa ajili gani. Basi baadaye nakuja kumuuliza, ananiambia eti tayari nishakula hela ya watu, kanipa 20,000 nimeiweka kwenye maziwa nimeiweka kwenye sidilia. Kwa hiyo wewe nenda na huyo baba. Nikasema huyo baba mimi niende naye kufanya nini? Wewe nenda na huyo baba bana, fanyeje? Mmalizane, tumalizane nini? Mimi nilikuwa sielewi hapo. Nenda na huyo baba akakulale. Kiukweli mimi nilishtuka nikasema kweli dada, mimi mambo hayo mimi sielewi. Bora ungeniambia tu mapema hapa unanileta kwa ajili ya kufanya nini? Haya. Yaani hapo nikaendelea ni maswali mengi, nikawa namwambia bana mimi bana sijui nini nitakushtaki, sijui nini na nini. Yani nikamwambia maneno mengi kweli ya kutaka.
Usiku huo huo, muda huo huo ulimwambia.
Huo huo mida ya saa 7 za usiku. Basi bana huyo dada sijui nikwambieje kakangu. Yaani huyo dada alivyoning'ang'aniza kulala na yule baba, nikamwambia we dada, mimi toka enzi hizo mimi nimefika hapa, nilikwambia kabisa mimi bado bikra, sijawahi kufanya jambo hilo. Hilo tendo mimi silijui, kwa hiyo unataka kunipeleka kwa huyo baba ili nifanyeje? Akasema utafundishwa huko huko. Yani ajali utu wa mtu, hata kama hajawahi au amewahi, anaona kawaida tu, kwa sababu yeye tayari alikuwa ashakuwa kama yani watu wanapita tu wanavyojisikia. Basi mimi nikatoka pale, nilivyotoka ilikuwa kama mida ya saa 8 hivi za usiku, nimetembea kwa mguu kweli, nimewatoroka pale kwenye lile baa, nimewatoroka nikaondoka. Sasa ile naondoka nilikuwa sina nauli sasa, nikatembea kwa mguu. Nikatembea nikatembea we, yani nikafika mbele kidogo, nikasema hapa nikitembea hapa nitabakwa mbeleni huko. Nikamuona mtu sasa ile nataka kumuomba lift. Nikamwambia huyu nikimuomba lift huyu anaweza tukafika mbele na akanifanyizia. Kwa hiyo ikabidi ni naniliu. Ikabidi ni kuna mbaba hivi alikuwa anaonekana ni mbaba ambaye ukimuona ana hekima na busara.
Nikamuomba nikamwambia hivi, jamani mimi huko nilikotoka yani nimekutana na mambo ambayo yani hayaeleweki, nimekutana yani, nikamwambia kabisa kila kitu, nikampa full mkanda, yani full story. Ndo akanisaidia nauli, alivyonisaidia nauli nikatoka pale nikarudi kule kwenye lile geto ambalo walikuwa wanalala au malaya. Narudi tena kwenye hilo geto ili nikalale. Nikakuta hilo lishoga lina mabwana humo na lenyewe sio ndo wanataka kulifa. Sasa nikamuuliza mimi nilale wapi? Sasa kama nimeingia humu nakuta mara wewe upo na hao sio mabwana, sasa mimi nilale wapi? Yaani nakwambia ilikuwa misukosuko.
Ulikuta ni wanaume wangapi kwenye hicho chumba?
Nilikuta wanaume kama watatu, walikuwa watatu au wanaume na huyo shoga. Ndo sasa nikawa namuuliza sasa mimi nilale wapi? Yupo ndani analia milio fulani hivi, mimi hata sikuelewa. Nikasema Mungu wangu, yani nimepatikana kukaa na watu wa aina hii.
Sasa wewe ulijua kwamba ni yule humo ndani kuna huyo shoga?
Nilijua sauti yake naijua, yani yeye anaongeaga kwa kujishaua, yani wa kiume lakini namjua vizuri, anaongea kwa kujishaua. Nikajua shoga hapa yupo humu ndani. Kwa ndo akawa analialia milio yake hiyo wanayoliaga hivyo. Basi bana, kwa yani siku hiyo asubuhi yake ilipofika
Wewe usiku ulilala wapi nje na maana?
usiku,
Ulipokuta kule ndani kuna mambo mengine yanafanyika.
mimi kiukweli usiku nililala nje. Usiku nililala nje, nilivyolala nje akatokea dada, nimelala nje mpaka asubuhi. Watu wa pale maeneo ya pale nilipokuwa nakaa walikuwa na waambia yani wana maneno mengi. Asubuhi yake maskini nimeamka kama sina nguvu kutokana na nilivyotembea kutoka pale baa mpaka mbele kidogo hivi ndio nimekuja kupata msaada wa hela ili nipande nani usafiri. Nilitembea kwa mguu, nikatembea kwa mguu, nakwambia yani huyo dada alivyoniona asubuhi mimi nimeamka, akawa anawaambia watu eti na mimi nimetoka, akaona kabisa utembeaji wangu umekuwa tofauti. Ndio akawa anawaambia huyu hapa naye katoka kufirwa huyu, maana utembeaji wako umekuwa tofauti. Yani akahisi hivyo kabisa kwamba huyu itakuwa ndo hivyo, maana aliona kama utembeaji wangu tofauti wakati sio hivyo. Akasema mdogo wangu wewe, ninachojua hapo ulipo tayari ushafanyaje, na wewe ushafundishwa tabia hizo hizo walizonazo hao malaya. Ndio ikawa hivyo. Mimi asubuhi yake mtu aliyekuwa anakuja pale anawafuata hao malaya, akija anakuja kama na buku mbili, anamchukua mmoja anamlala, alafu anananiliwa anamgea buku mbili. Huyu akija anamchukua huyu anamfanyizia, anamgea buku mbili. Hivyo. Kwa hiyo ndo mimi nilivyoenda kwa yule baba nikawa namuelezea kila kitu, nikamwambia, akanambia yani hapa hii hawa ukae nayo kwa akili, usipokaa nayo kwa akili utajikuta na wewe umekuwa yani hivyo. Maana dada mmoja hivi mama hivi naye alikuwa anajiuza. Yeye alikuwa sio kujiuza tu, alikuwa anavuta mpaka sigara. Kwa na mimi nikaa kama vile nataka kuingia kwenye hizo tabia, kama nataka kuvuta sigara vile. Yaani kawa naingia ingia kwenye tabia, kila nikimuona mimi nakuwa na harusi ya kuvuta, nikimuona nakuwa na harusi ya kuvuta. Bana huyo dada siku moja nishatoa hiyo story kwa yule baba, akanambia kaa nao kwa akili. Basi tu na mimi nikabidi nivumilie. Sasa sina pa kwenda nifanyeje? Ikabidi nivumilie tu niendelee kukaa nao. Ningefanyeje? Kwa hiyo ile nimeendelea kukaa nao.
Ulisema ulimwambia wewe mbaba gani?
Huyo mbaba ambaye alikuwa na yani ana baa yake pale, lakini hao mashangingi anawamiliki, anataka wakae pale pale kwa ajili wamletee wateja. Kwa hiyo mimi bana ikabidi tu niendelee kukaa nao.
Ina maana yeye yule mwenye baa mmiliki, yeye ndio alikwambia kakae na wale wadada.
Yule akasema kaa nao, lakini kaa nao kwa akili. Basi bana na mimi ndio hivyo, akili zangu ikawa ni kumwambia tu yule dada yule kabisa, nikamwambia mapema, dada mimi bado ni bikra, sijawahi kufanya jambo hilo, mimi sijui.
Sasa sawa, usiku ule ulivyomkatalia yule dada alichukua ile 20,000 kwamba uende na mwanaume ukalale. Sasa asubuhi yake palipokucha alikufuata akakwambiaje? Labda kwa sababu labda uende ulimkela.
Yaani yule dada asubuhi yake alivyonifuata akajifanya kama vile alikuwa ameelewa haelewi chochote. Anaanza kuniambia eti mdogo wangu, mdogo wangu ulikuja saa ngapi? Mbona sikukuona? Alafu kwa nini uliniacha wakati nilikwambia unisindikize mdogo wangu? Yaani akajifanya kama hajui chochote wakati anakumbuka kila kitu, ila akajifanya kama hajui chochote kilichotokea. Basi bana ndo ilikuwa hivyo, huyo baba akawa ameniambia wewe kaa nao tu kwa akili, na mimi nakaa nao kwa akili, lakini bado hata ukikaa nao kwa akili wale watu ni watu ambao walikuwa wameshazoea mambo hayo, kwamba yeye amezoea na weka niweke hivyo, yani wamezoea hivyo, anawekwa kila siku. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mwenyewe mpaka nacheka nikikumbuka enzi hizo bana, mimi najikuta nacheka yani.
Sasa sawa Rebi. Sawa. Hayo ni mapito sawa. Rebi, sasa tuambie, ulisurvive vipi sasa baada ya kukwambia sasa uvumilie? Maisha yakaanza vipi? Ukimwona mtu anavuta sigara ukawa unatamani labda nawe uvute sigara. Ukiona vile ulikuwa unapata unajikimu vipi sasa wewe kwenye maisha mpaka hapo? Au ulianza ile harakati za kumtafuta mzazi? Utuambie.
Yaani baada ya hapo mimi Baada ya hapo nikaendelea kukaa nao. Nilivyoendelea kukaa nao, alipokuja kuniuzi zaidi mdada mmoja hivi alikuwa malaya ameshindikana. Kaleta kaka mmoja ndani, kamleta ili akawa anamfanya umo umo ndani, wapo ndani wanafanyana umo umo ndani, na sisi tupo umo tumelala nao wanafanyana umo umo. Tunakuja kusikilizia tunasikilizia yani wapo sio wanafanya mambo yao na sisi huko tunasikilizia nini. Yani iliniuma kwa sababu mtu si wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo mtu kama umewasikia watu wao wanafanya mambo hayo na nyinyi mtakuwa kuna mambo yatabadilika, yani hisia katika mwili zitabadilika. Yani yule dada ndo alikuja kuniuzi, yani alifanya mambo hayo karibu yetu sisi bila kujua. Ile tunashtuka usingizini tunasikia hiyo milio mara nini, mambo anayofanya tunasikia. Ndo hapo alipokuja kuniuzi. Basi yani kaudhika kweli kweli, ikabidi sasa nimtafute sijui mama yangu, sijui nifanyeje, yani nikawa yani hapo kichwa yani kina
Wewe ulikuwa umejisikia hivyo, na wale wengine ile hali walikuwa wameshaizoea, wao ni kawaida.
wale wengine hiyo hali hata kama umeizoea hakuna cha kawaida, yani mwili kawaida jinsi ulivyo, yani jinsi ulivyo mwili. Wale wenyewe hata kama wamezoea, ukimsikia tu mwenzako kuna tendo analifanya karibu yako, mpaka na wewe mwili utabadilika, yani utasisimka hivyo. Kuona wale hawakujisikia vizuri nao ndio ilikuwa hivyo hivyo, yani hawakupata amani. Mtu yupo tendo analifanya hapa hapa karibu yenu, utapataje amani mwili? Kwani wewe ni chuma? Sisi ni binadamu na sisi tuna hisia.
Na wewe ambao hujawahi kufanya chochote.
Nakwambia sijawahi kufanya chochote, lakini siku hiyo uwi, yani na mimi mwili ulisisimka mpaka nikawa nachukia, kwa nini amefanya hivyo? Maana yani ni kama vile yani nilibadilika mpaka nikasema huyu sasa kwa nini anafanya hivyo? Yani utovu wa nidhamu kwamba amefanya mambo hayo karibu yetu. Hata kama kweli ni malaya umeshindikana, ila angepelekwa hata gesti, hata wapi, hata wangeenda kufanya huko vichakani, ila sio kufanya karibu yetu.
Baada ya hapo
Yani baada ya hapo akaleta kijana mdogo hivi ambaye alikuwa saizi yangu. Akasema, mdogo wetu, wewe si unajifanyaga unaogopa ogopa wanaume, sasa leo tumekuletea saizi yako. Hii ni saizi yako kabisa, wewe hupasi kuogopa. Sisi tumepita huko huko, mimi nimevunjwa bikra, nimeolewa, nimetoka kwenye ndoa, nimefanyeje na damu imetoka kabisa, siogopi chochote. Mdogo wangu, unaogopa nini? Unaogopa kufanyiwa hivyo? Bana fanya hivyo, nimekuletea saizi yako, usiogope. Kamleta kijana naye alikuwa mvuta naniliu, alikuwa mvuta bangi, yani kashindikana. Kamleta kamweka ndani na mimi nipo humo humo we, nikasema labda niwe mjinga ndo nifanyiwe hivyo. Nilitoka mbio. Yani nilitoka mbio na huyo kijana hajanifanyia chochote. Sasa sijajua walichukiana wao, mimi sielewi ilikuwaje. Basi bana ndo ikawa hivyo. Yani nilikaa kwa mawazo, yani sikukaa kwa amani, sikufiche, kwa sababu yani kila siku unajua kila siku ya Mungu. Ilikuwa mimi kunaambia kwamba hii leo ni tunaenda sehemu fulani, au anaweza kumleta mbaba hivi labda ana hela hela, kumbe yeye ashapewa hela hivyo. Anakuja kuniambia hebu nenda na huyu hapa katutoa bia, tumekunywa bia kama zote, na wewe ukihitaji chochote atakupa. Yani nimeambiwa mambo mengi ya ovyo ovyo, yani mimi nilikuwa yani hapo sielewi. Ndio basi huyo dada akamleta mbaba mwingine hivi alikuwa na gari. Akaniambia kwamba mdogo wangu jitahidi, huyu simuogope. Nikamwambia nisimuogope kwa lipi? Kwani yeye si mwanaume naye si yupo kama wale wananiliugi. Nikasema huyu naye yupo vile vile naye hivyo. Yani ni kwamba yeye nilijali, sio kwamba ni shoga. Kwa hiyo mimi nisimuogope kwa lipi? Mimi naogopa kwa sababu ndo mara ya kwanza sijawahi. Akasema mdogo wangu hata kama hujawahi wewe usiogope, huyu hapa ana hela, utakunywa bia, utachoka, utafanyaje? Na walikuwa wanajitahidi kunilewesha, yani alikuwa anajitahidi kunipa pombe nyingi ili nilewe, yani nijisahau.
na wewe ulikuwa unakunywa? Na wewe ulikuwa unakunywa?
Mimi nilikuwa nakunywa yani nilikuwa najua vizuri toka nyumbani napiga pombe kitambo sana, nilikuwa napiga pombe, lakini nilipofika kule nikawa nakunywa kwa akili. Nikasema huyu hapa kama ananipa pombe mimi, ananipa pombe ili mimi nilewe. Nikawa najua hapa kama ananipa pombe sasa niwe na naniliu sasa hapa nijue kabisa akinipa pombe nikiwa nakunywa, nikiacha tu nimeenda labda kukojoa kufanyeje, nikiacha tu hiyo sehemu nitakuta labda ameweka kilevi chochote ambacho mimi nitakuja kunywa hiyo bia ni labda nilewe au nifanye.
Ina maana hiyo akili ulikuwa nayo kwamba la wanaweza kubadilisha kile.
Hiyo akili nilikuwa nayo, si nilikuwa nishaambiwa hapo kabla, akasema yani nikaambiwa kwamba wewe ulivyoambiwa kwamba wewe ni bikra, maana yake watakuwekea kitu chochote mle, yani utajikuta utafanywa hivyo, yani utafanya yani kinyume na maumbile wataku hivyo yani ndio hivyo nikaambiwa nitafanywa mambo ya ovyo ovyo bila mimi kujua, ndo nishajua kwamba kumbe nitafanywa hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo nikananiliu, ndo nikajikimu, yani nikajinani, nikawa najilinda mwenyewe kwamba hapa naweza nikafanyiwa hivi. Siku moja amenipa bia, nimekunywa bia hizo, nimekunywa bia akajua nimelewa kabisa, yani akaona kabisa nimeishiwa nguvu, akajua nimelewa.
Anakuja kumwambia yule baba kabisa eti mtie kidole. Akamwambia kabisa hata kidole hiki hakipiti, yani huyo unajua mtu akikwambia kwamba ni bikira hata kidole kinakuwa kipiti, hebu mtie kidole kwanza, mtie kidole. Huyu atakuwa anatuongopea, huyu sio bikira, huyu alikotoka tayari ashafanywa huyu. Nikasema dada namsikia, nikamwambia we mimi sijalewa kama nyinyi mnavolewaga mnakuwa machizi mnaanza kuwataka wanaume, unalewa nyege zinashuka chini.
Wewe unamsikia
Nikamwambia mimi silewi hivyo, siwezi nikalewa nyege zikashuka, mimi nalewa nabaki vile vile. Nikasema sipo kama wewe dada upo. Yani yeye kabisa, yani yeye tabia zake sijui nikwambieje kwa kweli. Tabia za yule dada. Yani alivyokuwa analewa tu anajua hata mimi nikilewa na kwa hivyo hivyo. Unaweza ukalewa akakwambia sasa kama huwezi kuna nini kama hutaki ufanywe, labda bado si unajua kama ulivyoniambia mdogo wangu bado si una bikra, kwa hiyo huwezi kufanyiziwa sijui nini, sijui kufanyeje. Kwa hiyo utakachokifanya ni kitu kimoja mdogo wangu. Yaani hapa wewe mnyonye huyo mwanaume ubo. Hii nilishtuka kaka yangu, nikasema wewe mimi mambo yote hayo nimeyajulia wapi? Mimi hayo mambo mimi siyajui. Akanambia yani ndio hivyo sasa mdogo wangu, kama huwezi unafanya hivyo anakugea hela. Alikuwa ananilazimisha sana, akawa ananiambia sasa hela ya kula utaitoa wapi kama hutaki kufanya hivyo? Wewe kubali tu hiyo bikra itolewe uendelee na maisha yako na utakula raha sana. Akawa ananishawishi kabisa, akasema hiyo bikra ikitolewa utakuwa unasikia raha. Yani mpaka nacheka mwenyewe, yani nikikumbuka nacheka kikweli. Yani mimi najizuia kucheka kwa sababu yani kwa kweli.
sasa, yani ina maana siku zote hizo, lakini chakula ulikuwa unakula kwa namna gani? Kama walikuwa wanakuambia ufanye hivyo ili upate hela ya kula, hela ya kula wewe ulikuwa unapata kwa njia gani?
Mi hapo hapo kwenye baa nilikuwa kuna bonanza fulani, nilikuwa nafanya kazi ya bonanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa natokea token, nilikuwa napokea token, narudisha token hivyo, nabadilisha hizo nani hela ya noti inakuwa token, na wapelekea wateja hivyo hivyo, ndio hela ya kula nilikuwa napata kupitia pale.
Ila changamoto unakuja ukirudi nyumbani kwenye kulala.
Changamoto inarudi kwenye kulala, yani changamoto kwenye kulala mwenzangu, yani changamoto niliipata hapo. Unaenda kwenye kulala huko utakutana na njemba zipo kama 4. Mpaka nikawa nasema sawa, watu naokutana nao hizo njemba, sisi kuna siku zitanipiga mtungo kweli. Na hivi mimi bado bikira sijawahi, hawa si wataniharibu kweli kweli hawa wakisema wanipige mtungo hapa, hii sijui nitakuwa mtu wa aina gani. Mama mwenyewe kuna siku nikampigia simu nikamwambia ninayokutana nayo huku. Wewe ukiweza ukaona, yani unaweza ukasema sijui mwanangu nilimzaa teseke.
Sasa kumbe simu ya kumpigia mama Kagera ilikuwepo, lakini simu ya kumpigia yule ndugu yako wa huko Kigamboni haikuwepo.
Ehe, simu ya kumpigia huyo wa Kigamboni namba nilikuwa nimezisahau, kichwani sikuwa nazo, ila simu yangu iliharibika. Japo kichwani nilikuwa na namba ya mama yangu. Kwa hiyo mama yangu naye yeye kwa kuwa ni mtu wa kupoteza poteza simu, namba yake namba ya yule mwingine wa Kigamboni alikuwa hana. Basi bana, kwa hiyo nilivyompigia mama nikawa namuelezea yote ambayo ananikuta. Akasema mwanangu, sasa huko unatafuta nini? Wewe bana, kwa sababu mimi sasa hivi mwanangu najua kama unavyojua sasa hivi sina ninachokifanya, nipo nyumbani tu na walea wadogo zako. Sina hela, sina nini. Bora tu uombe ombe hata misaada ufanyeje? Urudi nyumbani. Nakwambia niligoma kabisa, nilikuwa sitaki kurudi nyumbani kwa sababu nilijua tu nikiwa hata nikienda kuomba msaada hata maaskari unavyojua, hata ukienda kwa askari au polisi kokote, ukienda kuomba msaada hata wa kulala tu mpaka akuombe tu, atakuomba kwamba naomba nikulale. Yaani hata uombe msaada kokote, hata kwa maaskari atakuomba kulala. Hiyo. Atataka akulale. Kwa hiyo nikaona hata nikisema niombe msaada tena wanaume wengi wengi wao nao wanafikiriaga ujinga tu.
Sasa kwani kuomba msaada mpaka mwanaume? Si hata mwanamke mwenzako unaweza kumuomba msaada?
Kweli hata mwanamke mwenzangu naweza kumuomba msaada. Lakini huwezi kuamini wanawake sio rahisi kukusaidia kama mwanaume. Yaani vitu viwili tofauti. Wanaume wapo tofauti na wanawake. Mwanamke anaweza kusaidia akakwambia, kwani huna mikono, huna miguu, wewe ni kilema, fanya kazi. Ila mwanaume ni rahisi kukusaidia, ila atakusaidia akikuangalia tu jinsi ulivyo, huyu naweza nikapita naye, huyu ndo nitampa msaada. Yaani huyu mpaka nimlale huyu mpaka nimwangalie, nimchungulie, nimwangalie uchi wake ndo nimpe msaada. Wanaume ndivyo walivyo, japo wanaume ni rahisi kukusaidia, sio kama wanawake.
Baada ya hapo sasa maisha yakawaje? Sasa baada ya kukuambia bwana lazima utoe utu wako ndipo uende maisha endelee ili upate chakula kwa siku na maisha yako yabadilike.
Basi bana, baada ya hapo nikawa mtu wa kuvuta sigara. Nilivuta sana sigara, nilikuwa navuta sigara, ikikosekana sigara mbele ya macho yangu najihisi kama sipo duniani, yani nakuwa kama sina raha, kwa sababu nilikuwa tayari ni mtu.